Bwana Yesu, ni kwa jina lako tunasema ni asante katika rehema zako na ushindi wako Bwana. Ni siku njema Yesu umetuwezesha, tumeweza kuiona siku ya leo. Kuna wengi walitamani kuiona siku kama hii, lakini hawajaweza kuiona. Tunayo sababu Yesu ya kusema asante kwa sababu umekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Tunatubu dhambi zetu pamoja na makosa, ukatusamee na ukatuweke huru sisi wanadamu. Baba yetu, tufundishe kukujua na kukuelewa na kwenda katika njia zako. Neno lako Yesu umeosha na kuamini. Amen. Mtu wa Mungu, ni wakati mzuri tunasema ni asante. Nataka leo tujifundishe kuhusu jaribio. Na jaribio ya kwamba Mungu anasema kwamba hawezi mpa mwanadamu jaribio ambayo linaweza mshinda. Lakini watu wengi huogopa darasa la Mungu na kukimbilia kusema wamerogwa. Wanasema ya kwamba labda ni vita, wanaenda wapi, wanazunguka wapi. Lakini haujui ni jaribu. Ndio Mungu akuja kuaminie kazi yake, lazima akujaribu kwanza. Ya kwamba unapata ya kwamba kitabu Mambo ya Nyakati wa pili 14:18 tunampata Mikaya alikuwa na shamba kubwa sana. Lakini mfalme wa nchi hiyo alitaka kumnyang'anya Mikaya hiyo kiwanja. Na mtu mmoja akamshauri mfalme akamwambia ya kwamba fanya hivi, wewe jifanye enda, nitamuita Mikaya kwenye shamba lake, nitamuua na utamiliki shamba litabaki bila mtu na utachukua hilo shamba. Ile jambo likamchukiza Mungu sana ambayo huyo mfalme alifanya. But wakati Mungu aliitisha kikao, sababu ile jambo mfalme huyo Aguro alikuwa amemuudhi sana, mtume alikuwa amemuudhi sana Mungu. Kwa hiyo kikao mama malaika walikuwa pale, shetani pia alikuwa mahali pale. Mungu akauliza, ni mtume nani duniani aende akamwadibu Ahabu kwa tendo ambayo Ahabu amefanya, ya kwamba kumuua ule Mikaya. Lakini shetani akasema, Bwana, katika ile kikao, Bwana nitume mimi. Nataka uweze kujua ya kwamba shetani ndiye aje ya kujaribu, wanakaa na Mungu hivi wawili. Natamani leo upate ufahamu katika jaribio ambayo unapigana. Usipigane bila ufahamu, maana utafail. Nataka nikufundishe jambo ambayo katika umri ambao niko ndani, Mungu amenifundisha mambo mengi sana kipindi ambayo niko ndani. Unaona hata leo niko hapa nyumbani kwangu. So Mungu amenifundisha vitu vingi sana. Nataka leo nikuambie nikiwa hapa kwangu ama nikiwa katika nyumbani, ya kwamba ambapo nataka leo uweze kuelewa. Usipigane vita zako pasipokuwa na ufahamu. Usipigane vita pasipo kujua hizi vita zinatoka wapi. Ni sawa na wanajeshi wamesikia wanamigambo wametupa marisasi katika kambi lao, wakatoka na wakaanza kurusha marisasi. Usijibu kabla hujajua ya kwamba hayo maneno yametoka wapi na yamekuja na kusudi gani. Vita ambayo unapitia saa hizi, hebu uliza Mungu, hizi vita zimetoka wapi, manake nini? Maana usipoelewa utajikuta umeanza kurusha marisasi mahali pastahili. Utajikuta unaweza ua mtu wako wa karibu, unaweza ua, unaweza fanya madhara sana, maana hujui hivi mashambulizi ni ya nini na yametoka wapi. Lakini wakati Mungu alimshetani akasema nitume mimi, Mungu akamwambia shetani, utaenda kumjaribu kwa njia gani? Akamwambia nitaenda ni kwa kinywa cha nabii mwenye Ahabu anaamini sana, na huyo nabii ndio ataenda amdanganya Ahabu aende vitani na aende akufie vitani. Mtu wa Mungu, si kila jambo limetoka kwa Mungu, si kila nabii ametoka kwa Mungu, si kila wanabii wametoka kwa Mungu. Nabii wa ukweli lazima awe amejazwa na neno la Mungu, na hawa anaelewa neno la Mungu, maana kinacholinda unabii neno la Mungu, na neno la Mungu ni uzima na ni uhai, na watu hawapendi neno la Mungu. Neno la Mungu pasipo unabii, pasipo neno la Mungu lenye uzima, hakuna unabii ule umekufa. Nataka leo uweze kujua ya kwamba kwa kila jambo ya kwamba mtafute Mungu na Mungu ndiye uzima wako. Katika vita ambayo unapitia ya kwamba usijibu kwanza, maana kwa sahi kama ni mtumishi wa Mungu unanisikia, nikutie moyo mahali uko mtumishi wa Mungu. Aswa ni nyakati za mwisho ambapo devil anatafuta watumishi wa Mungu wale ambao ni wamesimama awachafue jina lao, na wale sasa wale ambao wanachafua majina ya watumishi ambao ni wazuri, wale wanajiita wazuri wakichafua jina la watumishi ambao ni wazuri, ili hao waonekane kuwa wazuri na hao wenye wamesimama wa ukweli wachafulie jina na kuangushwa. Na watumishi wa Mungu ambao wamesimama saa hizi wakatika vita vingi na katika majaribu mingi, ya kwamba maandiko inasema ya kwamba mtakapopelekwa mahakamani msiulize cha kujibu. Mtakapofika pale, mimi mwenyewe Mungu nitawapa jambo la kujibu. Usijibu kabla hujajua yatokea wapi. Acha Mungu akutetee, Acha Mungu akupiganie. Iwenda watu wameona udhaifu yako kidogo, wamechukua udhaifu na kutangaza na kutumia kukupiga, kuharibu jina lako, kuharibu familia yako, kuchafua kila kitu. Nataka nikuambie leo, usiwasikize. Sikiza Mungu anasema nini. Deuteronomy 28:15 inasema ya kwamba usipotaka kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako, nitakupiga mjini, utaangamia mjini, mashambani, mpaka kapo lako la unga, maongeo ya kondoo yako. Lakini ukimsikiza Mungu anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani na uzao wa tumbo lako. Natamani mtu wa Mungu ambao katika vita ambao unazipitia, sikiza Mungu na Mungu utasikia na anasema ni katika maisha yako, na Mungu atakwambia vitu vinatoka wapi, na Mungu atakwambia na kusudi gani na wewe. Tumwangalie mtumishi wa Mungu ambaye ni Ayubu. Ayubu 1, unapata shetani alienda mbele za Mungu. Nataka kujua wewe umeanza kuombea hilo jaribu likuondokee leo, lakini haukuatakiwa leo. Ya kwamba shetani akaulizwa, umetoka wapi shetani? Akasema ya kwamba nimetoka duniani. Mungu anamuuliza shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Devil anasema ya kwamba nimemwona Ayubu. Mungu anajisifia Ayubu. Na shetani anamwambia Mungu kwamba Ayubu anakuabudu kwa sababu umempa mali. Mungu anaambia shetani, enda ukajaribu mali yake. Sikiza, Biblia inasema kwamba unapojaribiwa usiseme ni Mungu anakujaribu. Unajaribiwa kulingana na imani yako. Ukiwa apostle unatamani kuwa na wachungaji wengi, be ready, utapigwa vita na wale wachungaji. Ukiwa mfanyabiashara, inaitwa biashara, yani vitu vya hasara, utapata hasara ya biashara. Ukiwa na maono unataka kuenda mbali, utapigwa kwa yale maono ili ubaki hapo. Hata Yusufu alipigwa kwa sababu kila amekibeba. Ukiona unapigwa vita, kuna kitu umekibeba na unafaa uende mbali. Devil ashajua. Maana devil alikuwa ameshatoka kwa Ayubu, Ayubu hajui, lakini devil alikuwa ameshamonta kitambo. Na Waebrania anasema kwamba kuweni tayari, mpiganeni vita, maana mshtaki wenu Ibilisi anazunguka zunguka, anatafuta mtu amnase. Devil uje usiku kukumonita kitu ambacho unakifanya, na akisha kijua. Na devil ni nani? Ni yule mtu aliye karibu na anayejua siri yako, anayejua unachokipanga. Wale unayewadhani ya kwamba ni wandani wako, hao ndio maadui wako. Wakati mmoja nimeishi nikihubiri ya kwamba nilimwomba Mungu aniondolee maadui, na Mungu akaja akaondoa wandani wangu. Wale nilidhani sasa ndio wandani wangu, Mungu akaja akaondoa wale. Nikauliza Mungu why? Akaniambia hawa ndio watu walikuwa na kukula, maana walikuwa wanazuia maono yako usiende mbali. Kuna watu unaweza wagomilia, lakini wakati wao ambao imefika Mungu kuwatoa, wakati wao umefika, ya kwamba ukiwagomilia watafanyika kuwa bomu ya kukulipua. Ukiwagomilia wataweza kuzuia watu wazuri waje karibu na wewe, maana watakuwa kizuizi katika maisha yako. Mungu, devil alikuwa ameshamonta Ayubu kitambo. Ayubu anaenda kuomba, lakini alikuwa ameshamontiwa Ayubu ajui. Sikiza nje, devil haja kuattack na majaribu na magonjwa na umaskini, haja kuattack leo, alianza kuattack kitambo na akaenda mbele. Devil hawezi kukuadibu kabla hajauliza Mungu. Wanakaa vikao na Mungu wangapi? Wawili. So ukiomba nampiga na mkanyaga, no. Lazima ujue unapigana na ufalme aina gani katika maisha yako. Devil ana ufalme mingi. Isaiah 10:27 anasema yoke, hakuna mahali unaenda akikufunga. Ukisoma kitabu kingine ambaye ni Matendo ya Mitume 23:12 ya kwamba wanaapa hatutakunywa wala kukula mpaka tuangamize ule mtu. Ukisoma kitabu cha Ecclesiastic Mhubiri 9:12 inasema maana mwanadamu naye wakati alikamatwa hakujua siku ambayo amekamatwa. Ni kama samaki anavyokamatwa katika mtego. Samaki akamatwa katika mtego, unamtoa kile samaki anarukaruka tu, lakini hakuna mahali anaenda mpaka ataenda aishiwe nguvu akue pale. Ni yule mtu alikuwa na biashara ikaanguka, sasa hii ameacha biashara. Ni yule mtu ambaye amesoma zaidi, lakini amejaribu kila kitu imeshindikana, ameingia katika ulevi. Na kutabiria leo kwa jina la Yesu, nguvu za Mungu zitoke katika ndani mwa Kristo Yesu, zikuje zikukomboe wewe ambao umesomea kazi fulani na devil ameweka katika ulevi. Wewe ambao ni mhubiri na umejaribu, devil amekuja kuweka katika roho ya usharati, na kutabiria leo kwa jina la Yesu ung'olewe katika roho ya usharati ikutoke ndani mwako. Pata.
Ufahamu, pata urejesho. Maandiko inasema ijapokuwa mti unapokatwa, ukisikia harufu kidogo ya maji uchipuka tena. Na kutangazia mtu wa Mungu ambao unaniona kwa YouTube kila maeneo, na kwamba wewe unayenisikiliza ambaye umeanguka, na kutabiria leo kwa jina la Yesu, inuka na ukapata kurudi kazi yako. Inuka utoka katika ulevi, inuka utoka katika roho ya umaskini, inuka kila nira zivunjike zikuachilie. Na vile Kristo alivyo, wakati masaa ilifika, walikuwa wameweka jiwe juu ya kaburi lake, lakini masaa baada ya siku tatu ile jiwe lilitolewa. Na hata wale ambao walikuwa walinzi walikuwa wamelinda ile malango ya jiwe, ya kwamba hawakujua ile masaa maji ilitolewa. Na Yesu akatoka katika ile kaburi na kutabiria leo vile Yesu alitoka akatoka katika kaburi, utoka katika kaburi. Jiwe ambalo la magonjwa likuachilia urudi kazini. Jiwe uliyekelewa ambaye ni jiwe la usharati likuachilia na Yesu urudi katika huduma na urudi katika ndoa yako. Jiwe uliyekelewa ulevi ikuondoke masaa kama haya, urudi katika kazi yako. Jiwe la madeni, jiwe la umaskini likuachilie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na Bwana na kupigania masaa kama haya, ya kwamba Ayubu kuna marafiki zake na Elifasi Mtemani wakaja kumgejeli wakimwambia ulikuwa unajifanya unaomba, kumbe wewe ulikuwa unaomba. Lakini Ayubu akakata tamaa. Mtu wa Mungu, haijalishi wanasema nini, haijalishi wanadamu wa marafiki zako wamekugeuka, wamekutoroka, ni kwa sababu ya mateso ambayo unapitia. Leo natangaza wewe ambao unanisikiza, utolewe katika hizo falme, hizo nira zikatike, na wewe huru kwa mamlaka ya Yesu wa Nazareti. Maana yuwai Yesu wa Nazareti akukomboe leo. Matendo ya Mitume 28, Paulo akaenda katika kisima kinaitwa Melita, akapata kuna watu walikuwa mahali pale wanaota moto kwa sababu ya baridi. Paulo akaenda akakota kuni akakuja kuwasaidia, lakini unyoka akatoka katika ile kuni akalewalewa katika mikono ya Paulo. Watu wakakuja wakasema, huyu mtu hata kama anajifanya ameomba, anaomba ameokoka, lakini huyu mtu ni muuaji. Umebandikwa majina na uliwaombea, we ni muuaji. We mchungaji, inuka. Hata kama uliingia katika falme za Freemason, falme za Freemason zikuachilie leo, wewe utangaze injili. Covenant ya Freemason ikuachilie leo, wewe utangaze injili. Wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, wewe ambaye ulikuwa umeokoka na ukajikuta katika falme za giza na kutabiri kwa Yesu, toka katika hiyo roho kwa mamlaka ya nguvu za Yesu aliyenipatia, uende ukahubiri injili. Wewe si mfungwa tena, maana devil hana nguvu juu yako tena. Paulo aliposhinda akamwita ni Mungu. Naomba ukashinde, naomba Mungu akujaze na nguvu zake, naomba Mungu akutoe level la chini akuweke level la juu. Masaa kama haya, baraka za Abrahamu, nyota ya Abrahamu ikufate. Vile Yesu alitoka katika ile kaburi, na wewe pia utoke leo. Vile Yesu alimtoa Lazaro katika ile kaburi, na utoke leo. Vile Yesu aliweza kutuokoa katika damu yake ya msalaba, na wewe pia leo utolewe kwa jina lako Yesu wa Nazareth. Natangaza kwa huyu mtumishi wako anayemsikiliza siku ya leo, Yesu ukamfungue na ukampe baraka na ukampe amani Bwana Yesu, ukamwondolea vita ambayo anapitia. Hizi vita si zake, vita ni zako Bwana Yesu. Mtetee na ukampiganie, mtetee Bwana Yesu na ukampe uhai, mtetee Bwana Yesu. Vile wamechafua jina la huyu mtumishi wako ama jina la huyu mtoto wako, tena Yesu rejesha amani Bwana Yesu. Vile ndoa imemwondokea, rudisha ndoa yake, mpe mke wake, mpe mume wake. Hawa watu wanamsikiza Bwana, baba yao na mama yao wapate kurudi, wapate uhai, walio hospitalini wapone Bwana Yesu, waliokamatwa mateka wafunguliwe lako Yesu. Natangaza kibali, ushindi, ukombozi, natangaza new life katika maisha yao kuanzia sasa, na Mungu awe Mungu wako. Jina la Yesu nimeshukuru na kuamini, amen. Mbarikiwe.
Wewe.
Tutoe hiyo mbili kwanza.